Audhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie habibi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, karibu tena katika msururu wetu wa vipindi, nikiwa mimi ni Hassan Ruki na mgeni wangu ni Sheikh Salim Mwega. Anwani ya vipindi ni Karbala, chuo cha mwamko wa kijamii, na tuko katika kuangalia basira, yani mtu kuwa na maono katika mambo yake na kuna faida gani zinazopatikana katika hali kama hii. Moja kwa moja ni bila kupoteza wakati nimwalike shekhe ili tuweze kupata yale aliyotuandalia siku hii ya leo. Sheikh, salamun alaikum na karibu sana katika studio zetu hizi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Naam.
Asante sana Sheikh Hassan. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
Ndugu zanguni watazamaji watukufu, twashukuru Mwenyezi Mungu taufiki nyingine tumekutana tena kwenye kikao hiki. Tukiendelea na bahthi yetu ya basira, tuliahidi ya kwamba tutazungumzia kuhusu athari za basira, yaani mtu ambaye ameweza kujipamba kwa basira atakuwa na athari gani za basira, mambo yale ambayo faida zake ambazo wanazipata. Tukirudi kwenye nukta ya kwanza ni kwamba jambo la kwanza ni kwamba yeye katika uamuzi anakuwa na uamuzi thabit ambao usio yumba yumba. Huyu anapokuwa na basira. Lakini mtu asiyekuwa na basira, uamuzi utakuwa anatatizika, yani atakwama kujua ya kwamba nini atafanya, au akifanya akiamua bado atakuwa anayumba yumba. Huenda ikawa pia baadaye tena akatoka akaamua hapana, nimekosea, nibadilishe uamuzi huu. Lakini katika nini anakuwa na uthabiti katika uamuzi wake. Tunamuona Imam Ali katika kutuelezea jambo hili, kwa sababu maimamu wetu ndio walimu wetu katika mambo yote ambayo tunajifundisha. Wao na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wao ndio wanatuelezea vipi jamii itakavyokaa, na pia kwa ujumla katika nyanja zote tunahitaji kuwategemea. Elimu zote wanazo. Uislamu umekamilika, alhamdulillah, tunashukuru. Uislamu sio kama
Dini nyingine
dini nyinginezo. Yani dini imekamilika katika kila nyanja unayotaka. Kuna kauli ambayo tuko nayo. Kwa nini? Kwa sababu ya kwa tuna uhusiano na Mwenyezi Mungu. Tuna kamba ambayo imetuunganisha
ndio mila hasa ambayo amechagua Mwenyezi Mungu nataka na kuishi,
Mwenyezi Mungu, na hawa ndio ambao wameibeba Qur'ani. Tibyanu likulli shay. Qur'ani ina maelezo na ufafanuzi wa mambo yote. Ndio huwezi kuingia tu wewe mwenyewe ukaja ukatoa kila kitu. Wao ndio wanajua vipi kutoa na kuchambua ndani yake. Mtume arrasikhuna fil ilm,
ndio wafasiri aslan wa Qur'ani
hawa ndio wenye kufanya nini? Kuifafanua na kuijua Qur'an. Sasa wao ndio wanatuelezea na sisi tunachukua kauli zao na kuzichambua na kuzifahamu. Sasa Imam Ali anasema an-nadhiru bil qalb al-alimu bil basar yakunu mubtada'u amalihi an ya'lama a'amaluhu alayhi am lahu fa in kana lahu madha fihi wa in kana alayhi waqafa anhu. Hapa imama anatuelezea kabisa ya kwamba mtu huyu taratibu ya kufikiria na kuweza kufikia natija na kuweza kuwa na mtu mwenye basira atatumia njia hii ndio aweze kufikia uamuzi unaofaa. Anasema kitu cha kwanza kabisa kwa mtu ambaye anatumia basira, anasema anadhiru bilqalb, mwenye kuangalia kwa macho yake, yani kwa moyo wake. Anadhiru bilqalb, yani anakusudia kwa kutumia macho ya moyo wake, ndio basira hiyo, mwenye kuangalia kwa moyo wake.
ya moyo ambayo ndio basira tunaizungumzia sisi. Naam,
Alamilu bilbasar, alafu anaifafanua zaidi, mwenye kutenda kwa basira, yani basar, kwa macho, mwenye basira vipi? Yakunu mubtada wa amalihi, mwanzo wa kitendo chake, kazi yake, shughuli yake ni nini? An ya'lam. Kitu cha kwanza anatakikana ajue, ama anapofikiria kitu cha kwanza Anaangalia ni hiki, aamaluhu alaihi am lahu, yani kitendo hiki ambacho nitafanya natija yake ni kwamba alaihi au lahu, yani ni kwamba faida inarudi kwako au wewe ndio unapata madhara.
Utadhurika.
Lazima uangalie, huwezi kuja tu sasa hivi. Kwa mfano hata tukiangalia katika mambo yote, hata tuchukule jambo kubwa kabisa katika baina ya nchi na nchi, tunataka kufanya mkataba baina ya nchi na nchi nyingine katika mambo ya kiuchumi, katika mambo ya kijeshi, katika mambo ya kisiasa. Kitu cha kwanza kuangalia wao wanapokuja au sisi tunapoenda, hii faida inarudi kwetu au faida inarudi kwao, sisi tunapata madhara. Huwezi tu kuja tu kukimbilia kusema ya kwamba ho basi tumefanya mkutano na haujaangalia. Ukikosa kuangalia, mwishowe madhara yatarudi kwako.
Manake ni maumbile ya mwanadamu kutafuta takamul na kuvuta kinachomnufaisha na kuondoa kinachomdhuru. Anapokwenda kwamba anachukua madhara na anaacha anamnufaisha, ni mtu kwa akili yake kwa kusema kweli.
Na pia unajua mambo mengine huwa hayafichiki, sio dhahiri unayoona ndio vile ilivyo.
Ndio, ndio, ndio.
Wakati mwingine unaona jambo dhahiri yake ni hivi, lakini ukichambua unakuta kinyume chake.
Lakini ukija ukiangalia vizuri kwa basira sasa, hapa ndio sasa basira inakuja.
Ndio inahitajika.
Ndio.
Na ndio hiyo sasa unapoangalia faida gani, yani kitu ya kwanza uangalie nina faida, nina madhara.
Ndio.
Ukiangalia nina madhara basi unakiacha, ukiwa kuna faida unakifata. Sasa kwa mfano kama huo, kuna mkataba wa kiuchumi baina ya nchi kwa nchi kwa mfano, au baina ya chama na chama kingine, au baina ya jamii na jamii nyingine, wanaelewana katika mambo ya kiuchumi kwa mfano, au baina ya shirika na shirika nyingine.
Ndio.
Sasa mfano unapoangalia mtu anasema ya kwamba sisi tuko tayari, anakupatia mambo ambayo kwa kweli labda utaona kidhahiri ni sawa, anakuambia kwamba sisi tutafanya mkataba na wewe na tutakupatia kiwango fulani, hutakuwa na haja ya kulipa. Sasa hivi huna haja ya pesa, ya kutoa pesa, huna pesa, utalipa polepole utakapokuwa hali zako nzuri, waona kwamba tunakutakia kheri.
Utalipa pole pole.
Naam, kuna masharti madogo ambayo yapo, yanaita yale masharti madogo.
Lakini kwa sababu ni loni au ni mkopo, kuna kutakana kuwa kuna collateral, yani tujue, tuwe na uhakika kwamba pesa yetu italipwa. Kwa hiyo collateral hii labda utuachie uwanja wako wa ndege, tujue labda ukishindwa kulipa sisi tutakuwa tuna control ya uwanja wa ndege.
Aha. Sasa kitu kama hichi basi utakuta ni mkataba na anajua ya kwamba wewe ukichunguza, anajua hujaangalia, lakini ukichunguza utakuta ya kwamba labda mkataba huu ndio anajua ya kwamba anakuwekea na sharti hili, anajua kesho hutaweza kulipa, lakini kitu chake ambacho anachotaka ni kwamba kesho atakuja atachukua hiyo sehemu,
Yeye ana basira, ameangalia mambo kwa mbali sana, lakini wewe
wewe hukuangalia. Mwishowe kesho kiwanja chako hicho cha ndege kinakwenda kinakuwa mikononi mwa hao.
mwao.
Au labda kwa njia nyingine anasema kwamba ndio utafikia utalipa, lakini anakupatie, mimi nataka unipatie fursa ya kitu kingine kisichokuwa hicho.
Ndio.
Yani tumeelewana katika biashara hii, lakini uniruhusu niweze kuwa nikiuza nini bidhaa, madawa yangu fulani huku.
Bidhaa zangu.
Haya madawa anayataka yaingie, wewe umekubali, unapata hizi pesa, hamna shida, mkataba mzuri, lakini upande huu, lakini sharti ambayo kuwekea ndio hiyo ina madhara. Anakuwekea labda kwa mfano dawa hizi ziingie, kumbe dawa zile ni za kulete magonjwa ya kansa, magonjwa ya matatizo ya uzazi, wanawake hawawezi kupata mimba. Kwa njia hii nchi yako inakuwa dhaifu na kesho utakuwa huna uwezo tena kwa sababu nchi bila wananchi na wenye wananchi walio dhaifu watakuwa na uwezo gani?
Ndio. Bila wananchi
Hata kazi hawezi fanya.
hakuna, haiwezekani.
Hata mkataba huo labda wa biashara baadaye mnataka kufanya hautaweza kutekelezeka. Kwa nini? Kwa sababu wafanyikazi wote ni wagonjwa na hali kama hizo.
Hawapo.
Kwa hivyo inataka
Wanakuja wafanyikazi sasa kutoka nje, kwa sababu yeye amepiga hesabu zake vizuri.
mwishowe kwa njia hii amekudhoofisha, na wewe bila kujua unafikiria ni kwamba nimempatia nafasi auze dawa zake, hamna tatizo. Sasa mambo kama haya inataka mtu awe na nini. Kwa hivyo ndio unaambiwa Mama Ali anasema jambo la kwanza ajue alaihi au lahu, inarudi kwake au kinyume chake anapata madhara.
Basira. Ndio, ndio.
Fa in kana lahu madha, kitu kile ikiwa kinarudi kwake ana faida basi atekeleze fi. Wa in kana alaihi waqafa anhu, na ikiwa ni kinyume chake basi anakijiepusha. Hadithi nyingine pia
Shekhe, hapa katika hii basira ambao ulikuwa unatoa mfano, sasa hivi kuna mjadala ambao uko katika ulimwengu, wanasema Comprehensive Sex Education Bill ambayo inatakana kuanza kufundisha watoto wadogo waanze kujijua. Kwa mfano, unajua hizo sifa ambazo zinaletwa hizo. Sasa nchi nyingi zimeanza kukataa yani, lakini nafikiri ukipata nafasi yani ni kwamba tunaleta ili ukipata nafasi tulizungumzie vizuri, kwa sababu ukiangalia hasa katika nchi ya Kenya leo tuko na shida ya kwamba watoto wadogo sana, wadogo wadogo wamejihusisha katika mambo ya ngono, na sasa hivi tunavyozungumza kuna watoto wengi sana ambao ni wajawazito. Mtoto wa miaka 14 ni mjamzito, na si hapo, haishi hapo peke yake. Yani nilikuwa nasoma habari zingine nasema wapo vijana watoto wadogo teenagers wametest positive for HIV na mimba, ni wajawazito na wana HIV. Sasa ni jambo ambalo kwa kweli katika jamii ya Kenya ni kitu ambacho kinatishia. Mzazi anashauriwa vipi, atafanya vipi kuepukana na hili? Tumekosea wapi na ni tufanye nini ili tuweze kuondokana na jambo hili, hasa tunapokuwa tunazungumza kuhusu basira. Kwa nimelitaja tu kwamba labda inshallah katika siku zinazokuja liwe litaweza kubainishwa na litusaidie inshallah.
Inshallah. Kwa vile ndio tuweze kusonga mbele kwa taratibu, tusitoke kwenye maudhui lakini ni katika mambo ambayo pia yanahusiana na mazungumzo yetu.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo inshallah katika vikao vinavyokuja inshallah tutataja na kuelezea labda mwelekeo ambao ni mzuri kuhusiana na jambo hilo.
Naam.
Ama tukimalizia, kuna hadithi moja ambayo ya Imam Ali pia anazungumzia kuhusu jambo hili, anasema ya kwamba inni, yani umuhimu wa jambo hili, kwa sababu tunasema ya kwamba inakupatia uamuzi, nguvu ya uamuzi. Ukiwa na basira utakuwa hauna tatizo la katika uamuzi. Na kwa nini basira? Kwa sababu inakupatia uwazi wa mambo, uwazi wa mambo yale unayotenda, unayotaka kuyafanya, utakuwa huna tatizo. Kwa hivyo unapoenda huna shaka, lakini unapoenda kufanya jambo na huku una shaka, basi kitendo kile kinakuwa kina matatizo, yani kuonyesha basira yako haiko salama. Sasa Imam Ali anasema msingi kabisa, mambo muhimu sana, anasema inni wallahi law laqaituhum wahidan wa hum tila'u al-ardi kulluha ma balait. Yani anasema katika vita, anazungumzia katika vita na katika uamuzi wake, yani anasema mimi wallahi law laqaitum, nikiwa nitakutana nao, wahidan, nikiwa peke yangu, yani jeshi tumekutana nao, tunapigana nao katika vita vya nini, kukabiliana katika vita. Wahum tila'ul ardhi kulluha, na wawe hawa ni wengi kiasi kwamba wameenea ardhini yote, ni mimi peke yangu na hawa, hakuna mtu mwingine ila mimi na hao ndio tunapigana naye. Anasema ma balaitu, nitakuwa sijali.
Mabale.
Kwa nini hujali Imamu? Nini unacho mpaka usiojali? Hata wengine wote ni wamejea na wewe peke yako. Kwa vile ana msingi kitu, ndio ujue msingi huu ni muhimu sana. Anataka kuonyesha wala stauhashtu, na wala sitahisi pweke ya kwamba sina mwenzangu kunisaidia. Wa inni, yani sitapatwa kwa nini? Kwa sababu ya kuwa nikiwa na kitu hii sifa nikipata, nikiwa nayo basi. Wa inni min dhalalatihim alladhi hum fihi wa huda alladhi ana fihi alayhi la ala basiratin min nafsi wa yaqinin min rabbi. Anasema ninapokuwa na hiki sina wasiwasi, ninapokuwa maadamu nina nini, nina ujuzi, inni wa min dhalalatihim, yani ninajua upotofu wao, alladhi hum fihi, ambao wako ndani yake, walhuda alladhi ana fihi, na uongofu ambao niko ndani yake,
Upotofu wao ana fihi. Mimi ninajua niko katika haki na wao ni wako katika batil.
batil. Basi ana alayhi la ala basirati, niko katika na basira, min nafsi wa yaqini, na pia niko na yakini min rabbi, kutoka kwa Mola wangu, nitakuwa sina wasiwasi, niko tayari kupigana. Na ndio sababu unakuta hii ndio nguvu ya waumini Waislamu, na ndio siku zote walikuwa hawaogopi kupigana, kwa sababu walikuwa na kitu kimoja, wako na basira, basira ya kwamba Wanatofautisha baina ya haki na batil, na ya kwamba mimi niko kwenye haki, hawa wako kwenye batil.
Yaqini kwamba uko katika haki. Na batil na wale wako katika batil.
Hilo ndio jambo muhimu.
Naam. Naam.
Ukiwa unajua basi huna wasiwasi, lakini ukiwa kwenye batil, basi
Shekhe, tupumzike kidogo kisha turudi. Na mpendwa mtazamaji, usiende mbali, mambo yanazidi kupamba moto hapa. Tunarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Naam, karibu tena mpendwa mtazamaji, awamu ni ya pili ya kipindi chetu hiki Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Ninaitwa Hassan Roki na mgeni wangu ni Sheikh Salim. Shekhe, tunaangalia kwamba faida za basira. Na Imamu anasema kwamba mimi hata wakiwa wameungana wote, lakini mimi siwezi nikapata uoga. Inanikumbusha kauli ya Ali Akbar alipoulizwa na baba yake.
Asante, ndio ni kweli.
Naam.
Ali Akbar, nikitaja kisa hicho ambacho nilikuwa pia nakusudia kukitaja ni kwamba Ali Akbar mwanawe Imam Hussein alayhi salam alimuona baba yake alipatwa na kusinzia kidogo, alafu akaamka akafanya nini?
Ndio, ndio.
Akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi huyo Ali Akbar akamuuliza baba yake, kuna nini? Mbona unapiga istirja, yani unafanya inna lillahi wa inna ilaihi rajiun? Akasema ya kwamba sasa hivi nimepatwa na kusinzia kidogo na nikaona mtangazaji, mnadi, mwenye kunadi akitangaza, na huku sisi tunatembea. Akasema ya kwamba watu hawa wanatembea na mauti yako kando nao au kando yao yakiwafata. Basi nikajua kwamba kifo kimetufikia. Basi Imam, kijana huyu wa Imam akamwambia awalasna ala haq, yani anajua msingi, ni watoto wa maimamu, watoto wa Imam Ali, wa Imam Hussein ambaye ni mtoto wa Imam Ali, wajukuu wa Mtume. Kwa hivyo wanajua mizani na kipimo cha kunini kuamua mambo ni kuwa uwe katika haki. Usikuwe kwenye haki, ukiwa kwenye haki huna tena wasiwasi. Akasema awalasna ala haq, akaambiwa bala, ya kwamba ndio tuko kwenye haki. Basi akasema ya kwamba basi falanu bali awaka almautu alaina au waka'na alai, yani kwamba basi hata hatuna wasiwasi tena ya kwamba kifo tukiangukie au kifo kituangukie sisi, maadamu tuko kwenye haki.
Akituangukie sisi. Hakuna tofauti.
Haki ndio kitu muhimu. Hapo ndio muhimu ambacho ni kwa vile wana basira. Yani mtu akishakuwa basira, unajua haki na batil, unajua haki iko wapi, batil iko wapi, basi huna tena wasiwasi.
Mtu anasifu mauti, anaambiwa unaonaje mauti?
Kwa hivyo
Anasema ni kitamu zaidi ya asali. Yani inahitaji kweli mtu awe
huyu ni naye ni Qasim mwana wa Imam Hassan.
yaqini. Ni Qasim huyu mwana wa Imam Hassan sasa.
Anaulizwa, kijana mdogo wa miaka 13, anatangaza anasema ya kwamba aliulizwa kifo unakionaje? Akasema yani pamoja na wewe kifo hiki ni kitamu kuliko asali. Kwa nini? Kwa sababu anakufa pamoja na imamu ambaye anajua yuko kwenye haki. Na nitakuja kuzungumza kuhusu mizani, na bali hata sasa hivi ndio mahala pake ambapo tunazungumzia kuhusu haki, yaani kwamba kuna mizani muhimu ya kujua haki na batil ambayo ukishakuwa nayo basi tena huna wasiwasi.
Naam.
Tatizo kubwa ambalo watu wengi hutatizika ni kutojua mizani ile, yani Nini kipimo cha kujua mtu yuko kwenye haki au hayuko kwenye haki? Kipimo hiki ni wazi ambacho tumeambiwa na Ahlul Bait na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani pia anatuelezea. Yani kwa ujumla tunajua haki ni vipi kuipambanua au kuijua. Sasa mtu unapokuwa hapo tena huna wasiwasi. Huyu mtoto wa Imam Hussein, kijana wake, alijua, Ali Akbar alijua kipimo ni nini, alijua ya kwamba huyu yuko kwenye haki, kwa hivyo hana wasiwasi. Na ni kwamba tunapata katika riwaya kuna mtu Imam Ali alizungumza naye, yani walipokuwa katika vita, kama sijasahau ilikuwa ni vita vya Siffin. Yeye akawa na shaka, anashindwa, yani sasa haki iko pande gani? Bendera pia nini, wale maadui wameshainua nini Qur'ani, wanasema Qur'ani ituhukumu, inil hukmu illa lillah. Wale wajanja ni ukora, wanatumia ujanja ili waweze kupata ushindi katika vita. Walipoona wanashindwa, wakainua Qur'ani ya kwamba Qur'ani tuhukumu, na hali ya kuwa wao wenyewe hawajashikana na Qur'ani. Sasa wale wakahofia kwamba hawa tukifanya kupuuza basi tutakuwa tumeiacha haki.
Ndio.
Sasa ikawa ni tatizo kwa wengine kujua haki iko wapi, wenye Qur'ani kule na huku hawa wako na Imam Ali. Sasa Qur'ani iko wapi? Baina ya Imam Ali na Qur'ani ni ipi itahukumi itakuwa ni ya kutangulizwa? Basi Imam akamwambia, innaka lamalbusun alaik, wewe umechanganyikiwa, yani mambo haya yamekuchanganya, umechanganyikiwa.
Ndio. Ndio.
Akampatia kanuni moja, akamwambia i'rifil haq ta'rifu ahlahu, jua haki kwanza alafu ujue watu wake.
Utawajua watu wake.
Wa'rifil batil ta'rifu ahlahu, ujua batil ni nini alafu utajua watu wake.
Batil ni gani? Watu wake watajua.
Wewe unafanya kinyume, unachukua watu alafu kisha ndio unaangalia sasa haki
Unaangalia sasa iko wapi?
yani kwa kupitia hawa sio kipimo ya kwamba kwa vile fulani yuko hapo basi kwa hivyo haki iko huko. La, sio hivi. Mwanzo ujue haki. Ukishaijua haki basi utakuwa umejua watu wake. Ndio kuna mahali ambapo inafika mtu ndio haki, mtu ndio haki kama tutakavyoeleza. Sasa kwa hivyo hapo kitu cha kwanza, mizani ya kujua haki na batil sio kuangalia watu kila mtu, bali ni kuangalia nini? Kuiangalia haki yenyewe, ujue haki ni nini inatakikana. Ukishaijua basi unaangalia upande gani. Kwa hivyo hata kama ni baba yako, hata kama ni mke wako, hata kama ni mume wako, ikiwa atafanya kinyume cha hiyo haki, basi atakuwa hayuko kwenye haki. Hawezi kifanya kinyume. Yani kwa hivyo nampenda mke wangu, nampenda mume wangu, nampenda baba yangu, nampenda ndugu yangu, nampenda fulani. Maadamu amesema, kwa hivyo hata haki ikipingana na hawa, basi haki naiweka kando, itakuwa si sawa, itakuwa si sawa.
Itakuwa si sawa.
Batil pia, fulani yuko kwenye batil na wewe kwa vile unampenda, basi utakuwa unamfuata yeye, atakuwa haifai.
Basi
Pia bado Imam Ali anasema ya kwamba innama yu'rafu rijalu bilhaq, yani watu hujulikana kwa kupitia haki.
naam. Haki.
Wala yu'rafu rijalu yu'rafu alhaqu birrijal, na wala haki si kinyume chake, ndio rijali ndio wana nini, haki ndio inafanya unaangalia watu.
Fi haq birijal. Si kinyume chake kwamba
Na pia
Shekhe, mimi samahani hapa tulipokuwa tunataja kuhusu hizi Qur'ani zilizoinuliwa, kwa sababu hapa pana darsa kubwa sana. Amr bin al-As ambaye ndiye alikuwa mshauri mkuu wa Muawiya ndiye alikuja na njama hii kwamba inueni Qur'ani.
Muawiya.
Huyu bwana alikuwa anajua mambo yanavyotendeka, lakini tunajua nia yake ilikuwa ni mbaya. Na tunazungumza kuhusu basira, na yeye ni kama alikuwa amefanya calculations, apiga hesabu zote, akawa anajua kwamba nikifanya hivi matokeo ni yapi, yana madhara kwangu ama yana manufaa kwangu. Kulingana na yeye mambo yalikuwa na manufaa kwake, kwa sababu ilisimamisha vita na ikampa nafasi Muawiya ya kuendelea kupanga njama zake. Je, tunaweza tukasema kwamba Amr bin al-As alikuwa na basira au ni ule ujanja werevu ambao tulikuwa tunataja?
Kuna tofauti ya basira na ujanja, na shetani njia ambayo yuko nayo ndio hiyo.
Naam.
Yeye anatumia ujanja na kaid na makr. Makri ndio hiyo ujanja ambayo anatumia. Na sasa basira huwa inamsaidia mtu ambaye Anakumbana na mambo kama haya kuweza kupambanua ya kwamba huu ni ujanja, si ukweli na sio hakika na sio haki hii. Yani anakutengezea shubha, yani ukafikiria kwamba hii ndio haki. Sasa shetani, tutakuja pia kutaja baadhi ya mambo kuhusu shetani na njia zake. Utakuta yeye ana mbinu za kumhadaa binadamu, na pia vile vile sio yeye tu, ana majeshi wake. Majeshi wake ni mashetani wenzake, maibilisi wenzake. Lakini pia kuna nini, mashetani binadamu wanatumia mbinu hizi hizi.
Wanajeshi wake Ndio.
Na huyo Omar ibn As yeye mwenyewe alikuwa pia ni katika jeshi la shetani, na ndio hizo njia ambazo anazitumia. Sasa wewe kama muumini unakuwa na basiri ya kuweza kupambanua na kuweza kujua ya kwamba hizi mbinu ni mbinu za shetani. La tattabi'u shaitan innahu kana aduwan mubina, yani kama aya zingine zinasema madhumuni yake.
Zinavyosema imemsifu shetani. Alam ahdi ilaykum ya bani adam alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin.
Msimte shaitan, aha, msimfuate, msimtii huyu, usimwabudu huyu, ni shetani, atawadanganya. Kwa hivyo ana njia na watu wake ambao kama Omar huyo Amr bin As ndio katika watekelezaji na nini majeshi ya shetani. Sasa tukirudi hapo kwenye nukta ambayo tulikuwa tukizungumza, kwa hivyo kipimo cha haki ni nini? Ni haki yenyewe.
Ni haki yenyewe.
Yaani uijue haki kwanza, alafu ndio ujue tofauti. Sasa shida ni kwa watu wengine huwa hawajui haki, na ndio sababu udanganyika.
Hawajui watu wake ni wapi, kwa sababu kama hajui haki ni nini.
Kabla ya sasa yeye anakosea kwa sababu hajui haki, anakosea hata watu wenye haki.
Ndio.
Na ndio sababu pia wao wenyewe siku hizi ndio ujanja ambao uko pia shetani toka zamani, na pia hata kisasa hivi njia iliyoko ni kwamba haki yenyewe imedanganywa, imebadilishwa, ya kwamba kile kibaya kinapatiwa majina mazuri, wewe unafikiria kwamba ndio haki na utakuwa utatetea.
Ndio haki, ndio.
Na hii ni mbinu ambayo iko hata kama maadui wa ubinadamu huwa wanatumia njia hiyo siku hizi. Majina kwa mfano kama sasa hivi utakuta nchi zenye kudhulumu na nchi zenye kudhulumiwa au makundi yenye kujitetea katika baadhi ya nchi wanapatiwa jina, wanaitwa wagaidi, magaidi, na hali ya kuwa wanatetea haki yao.
Dhulumiwa. Magaidi.
Sasa jina hilo tayari linaonyesha kwamba neno ugaidi tayari ni kitu kibaya, yani hawafai kwa nini? Sasa utakuta wanasema ya kwamba wanaua watu wasiokuwa na hatia, na hali ya kuwa hawaui watu wasiokuwa na hatia. Hawa watu ambao wanaitwa wasiokuwa na hatia ndio wenye kuwadhulumu, lakini kwa sababu ya kuwa vifaa au vyombo vya habari viko mkononi mwao, kwa hivyo haki inapatiwa jina nyingine.
Ni vyao, ndio.
Wakati mwingine, huo ni mfano. Upande huu mwingine tunapata ya kwamba kwa mfano kama sasa hivi katika maovu, jambo hili la kuvaa hijabu linapatiwa sifa mbaya. Yaani kwa mfano wanasema ya kwamba mwanamke mwenye kuvaa hijabu amedhulumiwa haki yake, ya kwamba hii ni dhulma. Mtu anataka kudhihirisha uzuri wake, mapambo yake, kuna ubaya gani jambo hili?
Uzuri wake.
Na ni maumbile ya kibinadamu na mambo kama haya. Sasa hili jambo hili linasifiwa ya kwamba kujionyesha mapambo na nini ni kitu kizuri,
Lakini kutembea uchi si aibu.
si aibu, ndio kitu kizuri, ndio maendeleo haya, na ndio maendeleo, ndio civilization.
Kujifunika ni aibu, ndio kitu kizuri.
Ambapo kinyume chake hata kuna sehemu nilikuta wengine unakuta wameandika katika labda baadhi wanasema walipokuja Afrika walikuta sisi hatuvai nguo yani kamili, yani watu walikuwa hawajisitiri. Wakaja wakasema ya kwamba hii ni primitive, inafaa mvae nguo nzuri.
Primitive.
Wakatuvisha nguo ndefu nini.
Katuletea nguo ndefu nzuri.
Baada ya muda wakataka tena kutubadilisha, wakasema kuvaa nguo ndefu hizi ni ushamba.
Ni ushamba.
Wakatuambia tuvae miniskirts na nguo ambazo ni za uchi. Nasema hii ndio, haya ndio maendeleo.
Wameturudisha kule tena.
Sasa kipimo ni kipi? Haki yenyewe inabadilika. Miaka iliyopita haki ilikuwa nyingine, mwaka huu haki ni nyingine. Haki ni ile ile, lakini ujanja wa kuipamba batil inawekwa sifa za haki kwa malengo mengine. Sasa mtu mwenye akili pia anatakikana kujua haki ni nini, aweze kuipambanua ndio aweze Kupima na kuangalia nani yuko kwenye haki. Sio kila kitu ambacho kinasemwa kwa vile kinasemwa basi kinakuwa. Kuna kitu kingine pia watu hukariri, yani kukariri kitu katika siasa, hata ndio katika advertisements zile ambazo zinatumika katika biashara na hata katika mambo ya kampeni za siasa, kitu ambacho mbinu ambazo zinatumika ni kukariri kitu mpaka kionekane kwamba ni ndicho cha haki.
Athari. Ndio, ndio.
Sasa kwenye advertisement kwa kila siku, nunua kitu fulani ni kizuri, wanakilete kila siku kila siku kila siku kila siku.
Ndio.
Siku za mwanzo unachukizwa, bado unakuja unaona ni kizuri, ni sawa. Kesho kinakuja kwamba ni cha kawaida, ni kizuri, mpaka unaona ya kwamba maisha yako yamezoeana na kitu kile, lazima ukitekeleze. Hiyo ndio njia moja ya kufikisha kile kitu mpaka kiwe ni kwamba ni kana kwamba ni katika kitu ambacho ni haki yako, ni katika maisha yako na mahitaji yako yake, huwezi kufanya.
Naam. Na huwezi ukafanya bila, huwezi ukaishi bila kitu kile, ndio.
Ehe. Kama pia katika siasa wanasifia jambo fulani. Sasa kule kukariri kitu pia mara nyingi kunamfanya nini mtu akafikiria. Ni kama mmoja katika kuelezea maana ya siasa, siasa ya kisasa, sio siasa iliyo sahihi. Katika kuelezea anasema ya kwamba siasa ni nini? Anasema ni kwamba ni udanganye, udanganye, uendelee kudanganya mpaka watu wa kuamini. Alafu kisha uendelee kudanganya, udanganye mpaka kiasi ya kwamba wewe mwenyewe pia uamini.
Uamini huo uongo ni ukweli.
Ehe. Kama vile kisa kile cha nani, alikuwa ni Abunuwasi, aliwadanganya watu njiani, akasema ya kwamba huko mbele kuna chakula kinatolewa.
Naam. Ndio, ndio.
Sasa alizungumzia watu mpaka watu akitangaza hivi mpaka watu waliamini, wakaenda kufata, akaona watu vile wanavyoenda mpaka naye akaamini, akaona inawezekana kwamba ni ukweli.
Kawa naenda watu. Akaona kweli kweli kuna chakula kweli.
Mwanzilishi ni wewe, alafu
Shekhe, muda umetuishia.
hayo basi inshallah.
Na mpendwa mtazamaji, kufikia hapa hatuna budi kukuaga. Nimekuwa wako Hassan Roki na mgeni wangu katika studio ni Sheikh Salim Mwega. Kutoka kwetu sote wawili tunakuaga fi amanillah hadi wakati mwingine, Mwenyezi Mungu akitupa taufik. Assalamu alaikum warahmatullahi.